Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, ikiwa hii leo basi katika kipindi cha Dau la Elimu KTN News, kipindi kinachoenziwa katika Afrika Mashariki nzima, eneo zima la maziwa makuu. Leo tuko katika chuo kikuu cha Chuka ambapo ninazungumza kuhusu mada ambayo ni mada nzuri tu, wewe mwenyewe utafurahia, manake ni kuna jopo ambalo linahusika moja kwa moja katika swala la elimu ni bahari. Usikate tamaa, hata ikiwa basi wewe una majukumu ya uzazi, bado utasoma tu. Kwa hivyo ninao wanafunzi ambao wanasoma na vile vile wana majukumu ya uzazi. Niko naye Caroline Meriti na vile vile niko naye Boniface Kaimenyi, na katika jopo lile hili tutakuwa na wale ambao tutakuwa tunasaidia na kuchanganua swala hili kwamba je, unapokuwa una mtoto sasa ndio mwisho wa elimu usisome? Je, majukumu ya uzazi na majukumu ya masomo chuoni yote mawili utawekaje? Ndiposa basi Daktari Grace Mureithi pamoja na Daktari Susan Gitau wote wako hapa. Wao ni wadau wa elimu ambao wanajua masuala haya na wangependa kuwatia moyo sana wale vijana ambao wanapambana na swala hili katika kuhakikisha kwamba elimu haiwaponyoki. Usiende mbali, maanake bado tutaenda katika sehemu ya dau mseto ambapo ni taarifa za hapa na pale kuhusiana na sekta ya elimu katika nchi hii.
You are suspended for now. But there will be an opportunity for you to face the members. Sure. We shall be there also to explain. If you are exonerated, fine. If you are not exonerated, so be it. But we love you, brother. We want to advise, respect the decision of the National Executive Council.
The decision of the National Executive Council was that the Secretary General stands suspended as from yesterday. And it should go very clear to our teaching fraternity that as from yesterday, the Secretary General, Honorable Wilson Sossion, is suspended from office until such a time that we'll have our annual delegate conference to allow him to defend himself and for the National Annual Delegate Conference to ratify the decision. The same National Executive Council, in the absence of our Honorable Secretary General, decided that I, who is speaking to you, who was by then Deputy Secretary General, Hesbon Otieno Agola, take the acting position of the Secretary General until such a time when decisions will be made. So as I am speaking to you today, I am the spokesman of the Kenya National Union of Teachers.
Shukran jidan mpenzi mtazamaji, karibu sana. Baada ya kupata taarifa hizo kochokocho katika kipindi cha Dau la Elimu, basi hii leo ukiangalia hapa katika jopo langu, basi nina malaika ambao nimebarikiwa kuwa na malaika. Unajua watoto ni baraka. Huyu ambaye yuko hapa anakula lolipo, anaitwa nani huyu? Bradon.
Yeah.
Bradon ananiangalia kwa macho mazuri sana. Hello Bradon. Alafu yule pale jina lake nani ndugu Kaimenyi?
Hata Glenn huyo.
Gain.
Glenn.
Glenn.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo sasa ningependa nianze na wewe. Jina lako umesema ni Caroline Miriti.
Miriti. Yeah.
Miriti, hapa uko mwaka wa ngapi na unasomea nini labda?
Okay, ningepaswa kuwa mwaka wangu wa nne, lakini sababu wakati niligundua niko mjamzito, I had to defer my studies for 1 year so that I could take care of my son, and then I've returned this semester, so I'm in my third year.
Ndio. Ah.
Yeah.
Huyu mtoto mlete hapa, mbona yualia kwenye kipindi?
Sijui.
Toto, pole, nyamaza. Mtazamaji, ndio majukumu hayo sasa tunazungumzia, manake huyu bwana lazima asome na vile vile mtoto yamsumbua.
Sure.
Ni mambo hivi tu.
Eh,
Kwa hiyo itabidi niruke kwake kidogo tupate kionjo kwake.
Mm.
Ndugu Kaimenyi, huyu mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Eh.
Glenn.
Anaitwa Glenn Mnene huyo.
Glenn analia nini sasa hivi sasa?
Sasa sijui nini namsumbua.
hiyo sauti sauti.
Mi siwezi jua.
Na hapa uko masomoni uko daktari.
Yes.
Tukiangalia hapa tuna mada ambayo ni muhimu tu. Hawa wanafunzi lazima wasome, majukumu pia wako nayo.
Mm.
Huyu lazima awe mama, yule bwana lazima awe baba. Ehe.
Tupe hoja yako.
Oh, nashukuru Bwana Frank. Nikiwaona tu roho yangu ya tabasamu sababu ya kuona vile wenyewe wameona ni wanafunzi na wangali na jukumu lingine la mtoto. Naonelea tu wako tayari tu kupambana nayo mbili. Tuko pale kuwasaidia kujua ya kwamba kuwa na mtoto sio mwisho wa kila kitu.
Naam.
Kuna kusoma na kuna kutunza mtoto. Na yote inawezekana. Sababu wao wanatakikana wajione wako na jukumu zaidi hata ya wengine.
Ndio.
Na naona tutaendelea. Yes, lazima mtu apate kile kilimleta huku.
Kabla sijakuja kwako Daktari Susan Gitau, narudi kwako hapa Meriti.
Yes.
Sasa ulikuwa umepanga kwamba utapata mtoto ama ilikuwa ni ghafla tu, ilikuwa ni ajali?
Kwa ukweli sikuwa nimejipanga.
Hukupanga?
Yeah. Yeah.
Ndio.
Okay, na ndoto yangu ilikuwa nimalize masomo kwanza, nipate kazi, and then watoto baadaye.
Lakini hapajaribika jambo, manake mtoto ni baraka, sivyo?
Ni ukweli.
Kwa hivyo lakini babake mtoto hajakuruka, mko naye?
Hapana, tuko na yeye.
Bas, alhamdulillah, nilikuwa nataka nijue hilo. Kwa hivyo Daktari Susan Gitau, haya masuala ambayo tunazungumzia hapa ni masuala mazuri tu. Je, how should they balance between parenting and education?
Kwangu kwanza ni kuwapongeza Caroline Miriti na Boniface Kaimenyi kwa kukubali kukuwa wazazi ambao pia ni wanafunzi. Kwa kweli si jambo ambalo ni rahisi. Wote watakuambia hakuna mtu ambaye anapanga ameingia chuoni ati akuwe mzazi. Lakini ninasema hawa wana moyo shupavu maanake walikubali. Caroline akajua ni kweli haikuwa rahisi, lakini akakubali.
Ndio.
Maanake kuna wale wanasema hii ni mzigo, acha nitoe hii mimba. Ama wazazi kama sasa Boniface Kaimenyi anasema we hukujua mimi ni mwanafunzi, anaruka.
Aha. Naam. Aha.
Kwa hivyo pongezi kubwa sana kwenu wawili. Yale mambo nimeona yakiwa ni changamoto kwao ni kwa sababu asubuhi labda kuna somo ambalo linaendelea saa zingine saa 1 na anatakikana akuwe pale, labda ndio mtoto ameamka anahitaji amnyonyeshe sasa kama Caroline. Kama ni Boniface utapata kana kwamba hata kama mzazi mwingine ako nyumbani labda angali hana kazi, kwa hivyo anamtegemea yeye. Yeye ni mwanafunzi na tena anatakikana ni baba. Unaweza pata sana pesa wengi kama wale, labda si Boniface, lakini wengine kama Boniface unapata ile pesa amepewa.
Alafu Boniface ana wasiwasi sana na, kwa hivyo ni changamoto ambayo inakuja na swala hili. Naomba kwanza uzime simu yako manake pamoja na kwamba mtoto yuko, mama mtoto atakuja tu atamchukua.
Sawa. Na.
Naomba niruke pale katika hadhira yangu pale, naona kuna mikrofoni pale. Hao wanafunzi pia ningependa huyo uliyeshikilia mikrofoni wewe, kwanza jitambulishe wewe, jina lako ni nani, unasoma nini hapa, alafu tuambie kwamba mmewapokea vipi wanafunzi wenzenu ambao wana majukumu pia ya uzazi.
Mie ni Wendy Kendi, niko katika kidato cha si kidato, mwaka wangu wa pili, semia ya pili, na nafanya ualimu nikishughulikia Kiswahili na dini, somo la dini.
Ni sawa? Wewe unakiuko kidato tu. Ndio.
Haya, walio na watoto, wanafunzi wenzetu walio na watoto, huwa tunawapokea vizuri na tunawasaidia pale ambapo wangetaka tuwasaidie. Iwapo kama mwenzangu hapa Boniface ana mtihani wake, kwa wale tunao huwa na hao wengine huwa tunakuja tunajijumuisha. Kama mtoto atakuwa daycare, tunapatana, tunawashikia watoto, wakitoka mtihani tunawapewa watoto wao, wanaendelea na uzazi wao.
Aha. Safi kabisa.
Naam.
Asante sana. Alafu pembeni pale namuona mwalimu anayehusika na masuala ya wanafunzi hapa, maslahi ya wanafunzi.
Mi naitwa Dr. Kanga, ninashughulikia wanafunzi hawa kama Dean of Students.
Ndio.
Kwa hivyo mambo yote yanayohusu welfare yao iko mikononi mwetu kama afisi, na mara nyingi wanapoingia tunawashauri ikiwezekana wasome wamalize, ndio waingie katika mambo ya familia.
Ndio.
Na kama wazazi wowote wakati huo tunawaambia tukiwa tumejitolea kabisa, lakini inapotokea kwamba mmoja anakuwa mjamzito ama wawili, basi tunajibadilisha kuwa washauri wao, tunawaambia Tunawahimiza waendelee na masomo. Wengine huwa wanataka kukatiza masomo yao, lakini wale wanakuja kwetu tunawashauri jinsi ya kuendelea na masomo hata bila kukatiza kwa sababu ya kuwa mjamzito, kwa sababu kama kuna mtihani uko mbele na pengine wakati huo atakuwa ni wakati wa kujifungua, tunaongea na idara ama na faculty inayohusika ili apewe special examinations.
Naam.
Kama alikuwa amesoma na ni mtihani tu umebaki, anapewa special examinations na anaendelea na masomo yake.
Asante sana daktari. Mara nyingi utakuta wavulana wakishampachika binti wa mtu mimba, basi anaruka bana, anaenda zake, anasema bana, mimi kwanza ni mwanafunzi, asiye achana na mimi kwanza. Wewe you are a bit special to me. Naona kwamba kweli unawajibika. Huo moyo wako ulifundishwa na Mungu ama na babu ama nani? Mbona hujawa kama wale wengine?
Sasa mimi kitu ya kwanza, mi namjua Mungu. Unajua, niliona sasa nikiruka huyo mtoto, ama niseme huyo mtoto ni wangu, na ukimwangalia vile umemuona hapa anafanana na mimi, si ndio? Ananikaa, ananifanana.
Ndio, ndio.
Sasa watu wangesema nini? Wangesema huyo mtoto alikuwa wa Boniface. Sasa ingekuwa mzuri kufanya hiyo, hata kama nilikuwa sina pesa ya maybe kumraise, lakini nilijua kwamba mtoto anapokuja anakujanga na baraka zake.
Aha. Ndio.
Akikuja na hizo baraka zake sasa Mungu anatubariki, tunapata kitu ya mlea.
Na alikuja na sahani yake tu.
Alikuja na sahani yake ameshikilia hivi.
Aha. Kwa hivyo hata kwanza imekufanya ukatulia unapokuwa darasani, huna wasiwasi, manake ingekuwa ni tofauti kinyume kwamba ungemsahau yuko kwingineko, hata darasani huwezi ukatulia vizuri, si ndio?
Wakati mwingine wakati wanapokuwa nyumbani nakuanga na wazo huyo mtoto wangu anaendelea aje, na hiyo inanifanya wakati mwingine nakuwa na sitasoma, kule kuwa na ile wazo la kusoma, yani hivyo.
Ehe.
Juu kwa sababu wakati mwingine unaweza pata huyu mtoto maybe ameugua, mi sina pesa ya mamake ananipigia simu ananiambia mtoto ameugua. Na wakati hiyo sina pesa, sijatumiwa pesa na mzazi wangu. Sasa nauliza,
Wamama pia wana mambo kweli. Anakupigia simu na uko shuleni, anataka pesa.
si ndio anataka pesa ya. Na ananipigia simu, unajua sasa mimi nimekuwa baba.
Ndio.
Nimekuwa baba na sasa lazima I must take the responsibility of a father.
Lazima uwajibike, manake nakumbuka hata kuna jamaa mmoja alinichekesha kwamba siku moja alikuwa amelazwa hospitalini, yuko hospitalini, lakini mama akaja pale akasema hatuna chakula nyumbani, tupe hela bwana. Na ako kwenye wodi. Anyway. Sasa dada yangu Ann Caroline, wewe masomo unayamudu vipi na mtoto huyu? Kuna maid labda nyumbani ama
Actually, kukua okay na mjakazi ni ngumu sababu unajua at the end of the month utamlipa.
hata
So kwa around kuna kuanga na daycares. So naweza mchukua nampeleka hapo during the day, then in the evening namwendea. Alafu sasa actually it's hard yani kumanage zote mbili, masomo na mtoto, 'cause kama asubuhi saa ile niko na darasa ya asubuhi, ni lazima niamke kitu kama saa 9 usiku ndio nijiprepare na niache kama nimeprepare mtoto chakula yake nipeleke huko.
yes.
Actually si rahisi, ni kung'ang'ana.
Lakini wakati huo huo imekupatia ujasiri wa ku multitask.
Yeah. And even I can see kwa performance I'm better than hata ile before nikuwe na mtoto.
Yes. Haleluya.
Yeah.
Ndio. Makofi kwake jamani. Kwa hivyo Daktari Muriithi, ukiwasikiza hawa wanafunzi kwa makini, ina maana kwamba kumbe tuna watu spesheli ambao huenda katika vyuo vingine hawajaangaziwa sana. Maanake tunapozungumza kuhusu huyu Caroline na Boniface, hatuzungumzii Chuka University pekee, kwingineko pia kuna mambo kama haya. Kwa hivyo ungependa kutoa changamoto gani kwa vile vyuo vikuu vya kule University of Nairobi, Maseno, Moi na kadhalika, hawa watu aina hii washughulikiwe vipi?
Asanti sana tena sababu ya swala hilo. Kwanza kabisa nashukuru yule mwanafunzi ameongea akasema vile wanashikana pamoja kuwasaidia wale tayari wako na watoto.
Ndio.
Hiyo ni kweli, ndio tunawaambia washikane pamoja wasaidiane. Juu hii kupata mtoto wakati wa masomo si ati wengi wao si ati wamepanga hiyo ikuje. Lakini kwanza kabisa vile na washauri wenzangu ni kwamba hao wanafunzi wanapoingia chuo kikuu ni wanafunzi ambao walikuwa wamefanya vizuri sana kwa mtihani wao Wa kidato cha nne wamepita vizuri, ndio maana wako kwa high level of learning. Kwa hivyo ni watu tayari wako na mwelekeo, wako na ile wangesaidiwa wapate. Kwa hivyo kuja kwa mtoto si kumaanisha hiyo ndio mwisho wa masomo yao. Ndio maana wanafunzi wakiingia chuo kikuu, ya kwanza kabisa kwa ile orientation, unawa encourage kwanza tusome, tumalize, kuoa na kupata watoto, hiyo itakuja tu.
Yes. Itakuja.
Lakini unajua sio wote watasikia ile, ama ingine kuna wale wako na shida zao, kuna wale wanaingia chuo kikuu tayari wameolewa, na kuna wale wengine wako na ile ya pia influence.
Yes.
Tumetoka, tumeenda, tumelewa, tumefanya, halafu anajipata tu ako na mimba.
Ah.
Mtu akijipata ako pale, ametunga mimba wakati ule hata hakuwa amejipanga, tunawaigiza msifanye kutoa ile mimba.
Aha.
Now take it, it is with you now, imekuja iko na wewe.
Ndio.
Vile tunataka ni wewe sasa ujipange vile utalea hii mimba mpaka upate mtoto. Na kama vile Boniface amesema, nimefurahi sana because vijana ndio saa ingine wanahepa, wanasema mi siko pale, lakini akielewa hiyo na akiamua wata support, wata work together, na environment ya university nayo inawasaidia kuona hiyo sio mwisho wa kila kitu. Ndio unaona sasa wanaweza kuzaa watoto wao, wanaweza kuwalea na vile vile wapate masomo.
Susan, wewe ni mhadhiri na vilevile unahusika na masuala ya ushauri nasaha, wewe ni mwanasaikolojia.
Yeah.
Kisaikolojia tumshauri vipi huyu binti na how to cope with the situation that is at hand?
Kwangu ni kusema wazazi wachanga kama Caroline, na ndio wako katika vyuo vikuu vyote by the way, wote wote Kenya tuko na wao.
Ndio. Ndio.
La kwanza ni kukubali. Maanake ukikubali we ni mzazi, unaanza kukubali majukumu ya kulea mtoto. Jambo lingine nawahimiza pia, kama yawezekana, najua ni ngumu kwa wale wameolewa. Maanake tuseme kama Caroline, mtu wake alisema sikuruki mimi, nimekubaliana na wewe. Ni vizuri ushauri unaendelea kama venye Dean wa hapa Chuka amesema, wanaendelea kuwashauri. Maanake ukaongezea mtoto mwingine, saa zingine sasa inakuwa tena ni umejiongezea stress pale masomoni.
Yeah.
Hata huyo baba, hasa wale wako nje. Kuna wale baba wa watoto wako nje kama venye Boniface, mama mtoto wake ako wapi? Ako pale nje. Pia yeye anaitwa tu. Msiseme tu kwa sababu ni university, kwa counseling ni mashauri ambayo inaendelea kwa njia ya kipekee. Anaweza pia itwa ndio aweze kujua kujipanga. Asikaongezee mtoto mwingine tena, tayari yule mmoja kuna majukumu ambayo pia wanasema yanawaweza. Wanaweza kuongezea wengine ikue tena mtu aone sasa watu watanisemaje niondoke. Na sisemi kwa wale ambao wameolewa, kuna wale wameolewa na ilihali wako chuo kikuu.
Naam.
Pia unaweza pata yeye ampata mtoto wa kwanza, wa pili. Wao nataka kuwaambia manake inafanyika. Pia huyo wa pili amekuja, hasa kwa wale wameolewa. Mkubali jameni. Manake mtoto mimi nasemanga ni baraka kutoka kwa Mungu. Tumeona wengi wakilia wapate watoto, wewe umepewa mmoja, wa pili.
Ndio. Kweli.
Lakini muhimu kuwe na ushauri ambao unalenga mambo ya kijamii. Nakumbuka kuna vyuo vikuu fulani kama Egerton zamani ilikuwa lazima ifunze ya masomo ya kifamilia, wanafunzwa kila kitu, ndio unafanya uamuzi. Kwa hivyo naomba watu kama Caroline, ile ingine kama kulikuwa na ile alipata tuseme trauma ama alipata ile kukua mafadhaiko kulingana na yeye kupata mimba akiwa chuoni, ni vizuri pia wazazi pale nyumbani wawakubali.
Aha.
Lakini ile muhimu ni wewe kwanza kujikubali na kubadilisha kukua ati mimi si mwanafunzi tena 100%, nimekuwa mzazi pia. Ni sawa, umeongezewa madaraka, wewe ni mzazi by the way.
Ah.
Uanze kuangalia maslahi yako kama maslahi ambayo yamekujenga. Umesikia venye amesema hata masomo yake yameenda juu, alama anapata za juu.
Aha.
Ni kwa sababu kuna ile responsibility ambayo umejua sasa, nisipotengeneza
Yes. Ehe. Future ya huyu iko kwenye hiyo haya masomo.
kesho yake mambo ni mabaya. Kwa hivyo pia aanze kuwa pia mtu wa kusaidia wale wengine. Najua Caroline amewaambia ukweli, wamesikia Wako hapa, wamesikia wale mnasoma na wao. Wasikuone pia wakaanza kutamani kukua mzazi kama wewe. Unawaambia ukweli, kuna changamoto. Ili hali kukubali ni muhimu sana. Na ukipata uko na stress kadhaa hapa na pale, nyinyi mmefaidika sana. Manake ofisi yenyu ya dean hapa nimekagua kagua, wako na washauri wengi hawa, kama washauri 10. Kwa hivyo mtu anaweza chagua nitaenda kwa yule mshauri katika chuo hiki ama yule. Ndio uenende unajitoa, unaongea. Na ninaomba pia kwa tuseme uongozi wa chuo kikuu, tuseme hapa tuko Chuka na kwingineko. Hawa ndio wanafunzi ambao ukiwajua na changamoto zao, unaweza pata Caroline ama Boniface ametoka familia pia ambayo inahitaji kupewa labda usaidizi ama pahali ametoka. Yeye ni binadamu kama mwingine, haijalishi. Mwili ni ule ule, mafikra ni yale yale. Kama kunaweza kuwa na ile tunaita work study, wanapewa, maanake kuna mtoto ambaye hapa hana hatia.
Ndio.
Na huyu mtoto hataki kukosa cha kukula, cha kunywa, na pia kesho yake inakuwa ni ya muhimu. Kwa
Asante sana Susan, tutarudi baada ya muda mfupi, manake ni mdahalo ambao sasa tutawahusisha baadaye wanafunzi hao ambao tuko nao hapa moja kwa moja, watuelezee kwamba wamepokea vipi wenzao, na wao pia endapo pia wao pia wameathirika watuambie tu. Kwa hivyo ni dau la elimu ambapo leo tuko katika chuo kikuu cha Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Tuko na wanafunzi wanaosema wana majukumu ya uzazi na vile vile majukumu ya kusoma. Usiende mbali, kipindi ni dau la elimu. Jina langu ni Frank.